Moja katika mchango wako watoto wenye mahitaji maalum kuishi vizuri. Hatuwezi tukakaa hapa kwa kutegemea fulani atakuja, hatuna salamu naye, hatuna simu naye, kwa kuja kuwasaidia watoto au kutoa hela mfukoni. Ni lazima ipatikane biashara au sababu ya kupatikana pesa kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum.
You, who told you to talk?
Naomba harakisha kidogo zoezi.
Yaani mkirudi darasani nitatandika kasi wajui.
Kwa hiyo katika mazingira bora ambayo katika kutoka katika nasari, nasari ya kawaida ya Kiswahili kwenda katika English medium, jengo limebadilika na sidhani hata vitu na vimeboreshwa.
Kuleta maiki ziongee. Kuleta maiki ziongee.
Baada ya vile vya mwanzo vidogo vidogo, vimetoa viti vipya. Naona mabadiliko mengine, mabembea yamewekwa mapya, yalikuwa hayapo. Watoto wakae chini hapa na vile vile wakitoka pale wanakwenda kucheza. Ratiba ya chakula, kwa sababu tunazungumza na wazazi. Ratiba ya chakula anasema siku ya Jumatatu, Monday, chai ya maziwa na mkate imatambi. Tategemeana walimu
Wazazi walikuwa sasa hivi wanacheka.
Jumatatu asubuhi chai ya maziwa na mkate
Wazazi walikuwa darasani sasa hivi wanacheka. Eti anaeleza alafu anatutoa nje.
ima tambi, na mchana ugali na mboga mboga
Faridi.
na samaki.
City Proper. City Proper.
Jumanne uji wa lishe wa maziwa, kwa sababu mtoto akiwa hashibi sawa sawa, hana vitamins, hata kusoma kwake itakuwa ni tabu. Mtoto asiyeshiba hafundishiki. Daktari tunaye, anajua yeye. Jumanne uji wa lishe wa maziwa, wali na mchana ni wali wa nazi na maharage ya nazi, sio yale ya mafuta.
Daktari na anatag watu.
Mabadiliko hayo. Jumatano
Ngoja tuanguke na hili kweli.
chai ya maziwa na mkate. Jumatano chai ya maziwa na mkate asubuhi. Mchana anakula makande ya nazi, sio ya mafuta.
Wewe utawafundisha watoto wawe kupaji.
Alhamis uji wa lishe wa maziwa asubuhi, mchana ugali, mboga mboga na samaki.
Kuanza kunini?
Ijumaa chai ya rangi na mchana biriani ima pilau. Wazazi mpo? Mungu awape nini tena? Sidhani kama kuna nasari ya hali hiyo katika area hii yetu yenye lishe aina hii. Alafu kwa ada nafuu, ada nafuu. Mpaka sasa ada yetu ni 350,000. Maana yake hii ni huduma, sio biashara. Ukiangalia hii ratiba, hii ni huduma, sio biashara. Na nilikuwa nikiwaeleza walimu kwamba kwa hali hii